Habari za mchana. Poleni kwa kazi kubwa ya leo. Najua leo tumekuwa na tukio kubwa la kuhakikisha tunashuhudia tukio la kihistoria kwenye nchi yetu la kuiweka majini MV Mwanza hapa kazi tu. Najua lilikuwa ni tukio ambalo Watanzania wengi wamelisubiria na niwapongeze ndugu zangu waandishi wa habari wa Mwanza kwa kuhakikisha Watanzania wanashuhudia tukio hili mbashara, lakini pia najua mmeshachukua habari, mtaendelea kuhabarisha hata baada ya hapa ili wote waweze kujua kilichotokea katika historia kubwa tuliyoandika nchi yetu leo ya kuhakikisha tunatumbukiza majini meli kubwa kuliko zote ndani ya Ziwa Victoria na katika maziwa makuu. Meli yetu ina uwezo wa kubeba tani za mzigo 400, abiria 1200, lakini lile limeli lenyewe lile lina uzito wa tani 3500. Kwa lugha za vijana wanasema ni bonge la meli. Kwa hiyo niseme hongereni sana ndugu zangu wananchi wa Mwanza, hongereni wananchi wa kanda ya Ziwa kwa kupata chombo hiki kizuri, chombo muhimu kwa uchumi wetu na kitakachorahisisha shughuli zetu mbalimbali za kiuchumi na maisha yetu kwa ujumla, kwa kuwa kitabeba abiria, kitabeba mizigo. Kwa hiyo kitarahisisha biashara, uwekezaji na wananchi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ndani ya nchi yetu, lakini katika nchi zetu za jirani Kenya, Uganda na zote zinazozunguka ziwa letu, Ziwa Victoria. Lilikuwa ni tukio muhimu sana. Lakini pia pokeni salamu kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa upendo mkubwa ameamua azungumze na wananchi wa Mwanza na nyewe waandishi wa habari katika mkutano wangu leo kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa Rais, shikamoo.
Marahaba, salama.
Salama Mheshimiwa Rais, karibu, nipo kwenye mkutano.
Habari za Mwanza?
Salama kabisa, karibu Mheshimiwa Rais.
Asante, asante. Waandishi wa habari Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, hongereni sana, hongereni kwa kazi. Nimekuwa nikifuatilia vikao vya Msigwa vingi na nimeona kazi anazofanya. Leo kaniambia yuko Mwanza, nikaona niwasalimie. Lakini pia msiache kumuuliza maswali ya yanayotokea serikalini, yatakayomshinda basi nikija Mwanza nitakuja kuyajibu mwenyewe, au waziri mkuu nitampatia yajibu. Lakini mimi niwashukuru kwa kazi nzuri sana mnayoifanya ndani ya nchi, na niwaombe muendelee hivyo. Tanzania ni nchi yetu, itajengwa na rais, viongozi, waandishi wa habari, wakulima na kada zote. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, niwatakie kikao chema, niwaombe ulizeni maswali, tafuteni majibu, mkisha wajulisheni wananchi yale ambayo mtakuwa mnaambiwa hapo. Mmenielewa ndugu zangu?
No.
Haya, nawatakia kazi njema, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante, asante sana.
Asante na Jumapili njema.
Asante na nyinyi pia.